Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the living God.
Amen.
Ni asubuhi njema Mungu ametupa siku ya leo.
Today is a great day that the Lord has made for us.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Acha basi Bwana akubariki wewe mwenyewe ulikuja kusikia neno la Mungu siku ya leo.
May God bless you for you who came to hear the word of God today.
Amen.
Naamini hautarudi vile ulivyokuja.
I believe you will not return the way you came.
Amen.
Inua mkono wako kama uko kare, uko tayari kwa kupokea neno la Bwana.
Raise your hand if you are ready for the word of God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Tutakwenda kujifunza neno fupi.
We are going to learn a short word.
Tutafungua vitabu vyetu Biblia.
We're going to open our Bible.
Tutafungua katika kitabu cha Psalm, Zaburi.
We're going to open in the book of Psalm.
Tusimame kabla tuanze kusoma.
Let's stand up before we say a word.
Zaburi
Psalm
37,
37,
23 hadi 24.
37 to 23 to 24.
Tunasoma Zaburi
We're reading Psalm
37
37,
mstari 23.
starting from 23 to 24.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
We read in the name of Jesus.
Neno la Mungu linasema hivi: hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
The Word of God says,
Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtengeneza. Na alikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula. Amen.
Amen.
Amen. Let's read in English. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way. The thoughts he fell, though he fell, he shall not be utterly cast down, for the Lord uphold him with his hand. I have been young and now am old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his descendant begging for bread. Amen.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
And that is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba tuendelee kusaidiana.
I would like to continue to help each other.
Muwasaidie watumishi wa Mungu hapo, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mahali ambapo tuko
The place that we are headed,
tunaendea kukumbuka
we are headed remembering
Pentecost,
the Pentecost,
ujio wa Roho Mtakatifu.
the coming of the Holy Spirit.
Na leo tuna Jumatatu
And today we are on the third week
kabla Yesu alifufuka.
before the resurrection of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunasikia neno la Mungu linatuambia
We hear the word of God say,
hatua za mwenye haki
the step of a righteous man
zaongozwa na Bwana.
are guided by the Lord.
Na ndiyo yetu.
And that's our topic today.
Hatua za mwenye haki
The step of a righteous man
zaongozwa na Bwana.
are ordered by the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Mistari yake ya 24 hapo hapo tuko.
Where we are in Psalm,
Inasema nilikuwa kijana,
it say, I was young
sasa niko mzee.
and now I am old.
Sijawahi kuona
I have not seen
mwenye haki anaachwa,
the righteous forsake,
Amen.
wala watoto wake
or their children
wakiomba kula mitaani.
beg for bread.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tutakwenda
We are going to
kujiuliza swali,
ask a question.
mwenye haki ni nani?
Who is righteous?
Maana maandiko yanasema hatua za mwenye haki
Because the Bible said the step of a righteous
zaongozwa na Bwana.
are ordered by the Lord.
Amen.
Amen.
Mwenye haki ni nani?
Who is righteous?
Maana tukisoma katika kitabu cha Mhubiri
Because if you read in the book of Ecclesiastes
7:20, 20, utakwenda kusikia
7:20. You hear
Sulemani anaandika, anasema
Solomon writing and saying,
hakuna
there is none
mwenye haki hata umoja hapa duniani.
that is just here on earth.
Si unaona nakurudisha nyuma kidogo?
You see how it's contradicting?
Si unaona kuna kuwa na swali sana?
You see there is a huge question that we can ask.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
katika kitabu cha Waroma
in the book of Romans,
3:23,
chapter 3, verse 23
23 to 20 to 26.
to 26,
Hapo utakwenda kuona
there you will see
Paulo naye anaandika,
Paul also is writing,
kwa sababu wote wametenda dhambi
for all have sinned
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
and have fallen short of the glory of God.
Unakuja na swali, mwenye haki ni nani?
And you ask yourself, who is righteous?
Bwana Yesu atusaidie
Praise the living God.
Amen.
tupate jibu ya mwenye haki ni nani.
Let's receive an answer for who's righteous.
Tasoma Wagalatia
We're going to read in the book of Galatians
3:23
23.
mpaka 29. Tutaenda kusoma kwa jina la Yesu.
We're going to read this in the name of Jesus.
Amen.
Lakini Biblia inasema, lakini kabla
The Bible says, but
ya kuja ile imani
before faith come,
tulikuwa tumekuwa chini ya sheria,
we were under the law.
tumefungwa mpaka ile imani
We were held bondage
itakaofunuliwa.
into grace revealed.
Vivyo Torati
Just as the Torah
ilikuwa kiongozi, imekuwa kiongozi
was
kutuleta kwa Kristo,
bringing us and revealing us Christ,
ili tuhesabiwe
so that we can be counted
haki kwa imani.
as righteous by faith.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya sheria,
But faith, where there is faith, we are no longer under the law.
kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa Mungu
For all of you have been made children of the Most High God
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
through faith in Christ Jesus.
Maana ninyi nyote mulibatizwa katika Kristo,
For you, all of you, were baptized in Christ.
mumevaa Kristo.
You are wearing Christ.
Hakuna tena Muyahudi
There is no longer a Jew or a Gentile or a Greek or Canaanite
wala Mugiriki wala Mkanani wala mtumwa wala mtu huru.
or a slave or a free.
Hakuna mwanamume
For there is no longer a female or a male.
wala mwanamke, maana nyinyi nyote mumekuwa wamoja katika Kristo Yesu.
For all of you have been made one in Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunakwenda kuangalia
Where we see here,
tumepata kuitwa wenye haki
we have been made righteous
kupitia imani ya kumwamini Yesu Kristo.
through faith in believing in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana zamani
Because in the past,
wakati wazazi walikosea,
when our elder sinned,
dunia yote tukatawaliwa na dhambi.
we were all filled with sin in the entire world.
Lakini kupitia kumwamini Kristo Yesu
But through believing in Christ,
tumeitwa wenye haki.
we have been made righteous.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Hebu jipigie makofi.
Clap for yourself.
Sasa sikiliza,
So hear me.
hatua za mwenye haki
The step of a righteous
zinaongozwa na Bwana.
is laid by the Lord.
Biblia inasema kwamba
The Bible says this,
mwenye haki wangu
those who are righteous
ataishi kwa imani yake.
shall live by faith.
Ukitaka kuelewa hiyo,
I'd like you to understand this.
Hebrania 10:38 utasoma hayo.
In Hebrew chapter 10,
Hebrania 10:38.
10 verse 38.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake.
Those who are just, the just shall live by faith.
Na imani
And faith,
tuliambiwa ni chanzo chake ni kusikia.
we're told that initially comes by hearing.
Haleluya.
Amen.
Imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
Faith comes by hearing the word of God.
Aidha imani mbaya inaweza kuja kwa kusikia vitu vya ovyo ovyo tena.
Or faith, or even bad faith comes by hearing evil.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Vyote vinakuja kwa kusikia.
They all comes through hearing.
Na imani ni kuwa na uhakika
And faith is having an assurance
ya kitu ambacho haujakiona,
of things that has not yet been seen.
lakini una matumaini kwamba nitakwenda kukiona.
Yet you have believed that there is a substance of those that will be seen.
Ndio kwa maana Mungu anasema,
That's why God say,
haleluya, mwenye haki wangu anaishi kwa imani yake.
amen, those who are just shall live by faith.
Hatua za mwenye haki
The step of the righteous are ordered by the Lord,
zinaongozwa na Mungu, zinaongozwa na Baba.
are guided by God.
Kwa maana Mungu anamfurahia mwenye haki.
Because God is rejoicing of those who are righteous.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hapo unaanza kupata picha
Where you start seeing a picture
ya kuwa mwenye haki.
of being righteous.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Unaanza kupata picha,
You're starting to see a picture.
maana tumehesabiwa haki
For we have been counted righteous through faith alone.
kwa imani tu, sio kwa matendo mema yetu tulifanya,
It's not by our action,
lakini ni kwa neema ya Mungu.
but it's by faith of God. By grace.
Kwa neema ya Mungu.
By grace.
Ndio kwa maana umehesabiwa haki.
And that's why you are counted righteous.
Ndio kwa maana nimehesabiwa haki.
And that's why I'm counted righteous.
Ndio kwa maana tuko mahali hapa kwa neema ya Mungu.
And that's why we are here by grace of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema
The Bible says,
kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu
for God so loved the world
hata akamtoa mwana wake wa pekee,
that he gave his only beloved Son,
ili kila amwaminie
so whoever believes in him shall not perish,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
but have eternal life.
Amen.
Amen.
Tunakwenda kuona
We see
kuitwa mwenye haki
being called righteous
ni mpaka uchague.
is being chosen.
Amen.
Amen.
Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Mpaka uchague.
You have to be chosen.
Ukichagua
When you are chosen,
unaitwa mwenye haki.
you are called righteous.
Ni kuchukua maamuzi magumu.
It's taking a difficult step.
Kwa mtu unaweza kuona ni maamuzi magumu,
You will see it as something that is difficult because following Christ is not a simple thing.
maana kumfuata Yesu sio jambo rahisi. Kuna watu watakushusha chini,
There are people who bring you down.
Kuna watu watakurudisha nyuma.
There are people who bring you back.
Kuna watu watakuona haufai.
There are people who see that you're not important.
Kuna watu watakusema maneno.
There are people who are going to speak bad about you.
Lakini ukichagua maamuzi sahihi,
But if you make that decision today,
ukisema mimi na akili zangu timamu,
if you chose that I shall follow God,
mimi nitamfuata Yesu,
that you shall follow God,
hapo unachukua msalaba wa Yesu,
then you have taken the cross of Jesus.
unaitwa mwenye haki.
You are called righteous.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Hatua za mwenye haki
The step of a righteous
zaongozwa na Mungu.
are led by God.
Hatua zako zinaongozwa na nani?
The step of a righteous.
Je, katika maswali yote hii
In all these questions that we pose,
Sulemani alijiuliza akasema kama vitu viko hivi, maana hakuna mwenye haki duniani.
Solomon asked, he said, if things are this, for therefore there's no one that is righteous.
Lakini ninakwenda kukuambia wenye haki wapo.
But I'm telling you, there are people who are righteous.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anasema katika kitabu cha Proverb, aseme nichagulie watu wangu wenye haki wangu ambao wako hapa duniani, ambao watakwenda kuniabudu katika haki na kweli.
Because God said in the book of Proverbs, he said, I've chosen those who are mine, who are righteous, that are here on earth, that shall worship me in truth and spirit.
Wenye haki wapo.
Those who are righteous are there when you are chosen.
Wakati unachagua, wakati unaamua kusema kwamba nimempokea Yesu, namkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili akwende kunisaidia na kunitawala, ili akwende kuniwezesha, hapo unaitwa kuwa mwenye haki, kwa sababu Kristo sasa amekaa ndani yako, amekaa ndani yako.
When you have chosen, or you receive Christ, or accept Jesus as the Lord and Savior of my life, so that he can change me and rule over me, so that he can enable me, and then you are called a righteous. Because Christ then has dwelt in you. Has dwelt in you.
Biblia inasema aseme ninyi tena hamuna tena watumwa, lakini muko wana.
The Bible says you are no longer slave, but have been made children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Munaitwa wana maana Kristo amekaa ndani yenu.
Have been made children because Christ dwelt inside of you.
Amen.
Vazi munavaa, munamvaa Kristo.
The clothes that you are wearing, you wear in Christ.
Amen.
Ina maana mahali pote unapotembea mwenye haki,
It means that wherever you go who are righteous,
lazima Yesu aonekane.
Amen.
Jesus have to be seen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa kuangalia kwako,
In your perceiving,
kwa kutembea kwako, kwa mivalio yako, lazima Yesu aonekane.
in your walk, in the way you dress, Christ have to be seen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima Kristo aonekane, maana ndiyo vazi lako.
Christ have to be seen because he is your
Amen.
Tayari umekwisha kumvaa.
wear. You have wear Christ.
Na kama unamvaa Kristo, wewe unakuwa barua ya kusomwa.
And if you have wore Christ, you become an reading epistle.
Everywhere you go, kila mahali utaenda, umekwenda kusomeka.
Everywhere you go, everywhere you go, you become an epistle.
Wewe ni ushuhuda wa Kristo.
You become a testimony of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwenye haki.
The righteous.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye haki.
The righteous.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
So
So,
inamaanisha kwamba
it means that
kama mtu hajampokea Kristo
if a person has not received Christ
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake,
as the Lord and Savior of your life,
unaweza kujiuliza kwa nini message inakuja hii?
and you ask why this message coming,
Na sote tunaingia kanisani tunaishampokea Yesu.
and we all enter in the church and we are receiving Jesus.
Kuna wengine wako wanaishi ndani ya kanisa lakini bado hawajampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
There are many who are living in the church, but they have not accepted Jesus as the Lord and Savior.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Amen.
Unaweza kufanya huduma.
You can do a work.
Unaweza kufanya huduma zote.
You can do all the work.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ile ni zawadi ile ulipewa na Mungu.
It's a gift that was given to you by God.
Lakini sio kuitwa mwenye haki.
But it's not being called righteous.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Maana kama ni zawadi,
Because if it's a gift,
ni Mungu anaachilia tangu yazaliwa, tangu Mungu iko na kuumba alikuwa anakupatia ile zawadi.
since you were not born, God gave you that gift.
Zawadi yote iwe ya kuimba, iwe zawadi yote ya kila aina, ulipewa ile zawadi.
All the gift you were given,
Inatokana na jinsi unaenda kuitumikia ile zawadi na jinsi unaitumikisha.
it goes according to what you use it for and how you are using your gift.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ina maana kwamba lazima umpokee Kristo
It means that you have to accept Jesus
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
as the Lord and Savior of your life,
kutawala maisha yako,
to rule over your life,
kukwenda kukutengeneza.
to build you.
Lazima uamini kwanza.
You have to first believe.
Na imani hiyo unaamini kwenye moyo.
And faith, You believe in your heart.
Roma 10:10.
Romans chapter 10.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nasema kwa moyo mtu anaamini.
It say by faith, a person believes.
Kwa moyo.
By faith.
Kwa moyo.
By faith.
Heart. Kwa moyo mtu anaamini.
Heart. A person believes.
Amen.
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 Na itakayojumuika kama unaamini,
And what shows that you believe,
unakiri kwa kinywa chako.
You announce it with your mouth.
Hallelujah.
Amen.
Pokiri kwa kinywa chako.
When you decree that,
Maana tayari moyo wako ulikuwa tayari umekiri zamani.
Your heart also decree.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndipo kinywa kitafuata.
And that's where your mouth follow.
Na matendo yatakwenda kukufuata sasa.
And the actions that follow.
Matendo mazuri ya Bwana.
The action good of God.
Hallelujah.
Amen.
Hatua za mwenye haki
The step of a righteous are led by God.
zinaongozwa na Bwana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Step ya kwanza ni kwenye moyo.
The first step is in your heart.
Ulisikiliza.
You have to hear.
Ulisikiliza neno, ukaliamini, ukaliweka kwenye moyo.
Did you hear the word? Did you believe the word? Did you leave it in your heart?
Step ya pili, ukakiri kwenye kinywa chako
The second step is to confess with your mouth
kuwa Yesu ni Bwana.
that Jesus is Lord.
Kaomba toba.
And you pray a prayer of repentance.
Toba ni gharama.
Repentance is grace.
Hallelujah.
Amen.
Toba ni gharama.
Repentance is grace.
Ndio kwa maana naambiaka watu usizoelee dhambi.
And that's why I tell people, don't dwell in sin.
Kisema kwamba nitakwenda tena kesho nitaomba toba.
That you go back and repent the next day.
Ni gharama.
It's a gift.
Ili ufanye, ukifanya dhambi.
If you sin,
Amen.
amen,
Ili moyo wako uwe na amani,
for your heart to have peace,
inaomba gharama mpendwa.
it needs the gift of repentance.
Hallelujah.
Amen.
Inaomba gharama mpendwa.
It requires works for your heart.
Ndio kwa maana
And that's why
lazima tutembee kama wenye haki,
we have to walk as those who are just,
kwa sababu tunamvaa Kristo.
because we are wearing Christ.
Matendo yetu yawe barua
Our action to be an epistle,
yasomwe na watu wote.
to be a epistle that is written by everyone.
Maana sisi ni chumvi ya ulimwengu.
For we are the salt of the world.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
That we are the light of the world.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sisi ni miti ya matunda
That we are fruit.
ambao kila mtu anataka kuchuma tunda kula hapate pia katika tabia zetu.
That every person look at to see the picture.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah kanisa la Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Toba ina gharama.
Repentance has work.
Toba ina gharama.
Repentance requires works.
Ilisababisha Yesu kulia Eloi.
It made Christ to cry, Eloi.
Ilikuwa ni toba hiyo.
It was the heart of repentance.
Anasamea, analilia ulimwengu wote.
He was crying for the entire world.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lazima Mkristo
A Christian
Ujikane na uchukue msalaba wa Yesu Kristo.
You have to reject yourself and take up the cross.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana Biblia inasema
Because the Bible says,
ukinitii, napenda sana hii andiko,
I love this verse.
utashika sheria zangu.
If you obey, if you love me, you will obey my commandment.
Ukiniamini
If you believe in me,
utafuata jinsi mimi nakuambia.
you shall follow my commandment.
Utafuata principle.
You will follow the principles.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Tumevaa Kristo.
We are wearing Christ.
Lazima tabia zetu zionekane za Kristo.
Therefore, our action have to look Christ-like.
Mahali pote uendapo, lazima matendo yako imfanane Kristo.
Wherever you are going, your action have to similar to Christ.
Kuna kitu kibaya ambapo Mungu hatakaki
There are things that God do not like.
kumwabudu yeye katika hipokrisia.
Is to worship him in hypocrisy.
Tunakuona kanisani uko mtumishi wa Mungu.
We see you at church as a servant of God.
Tunakuona hapa unakuja kuimba.
We see you here singing.
Lakini tunaposikia matendo yako na tunayaona iko tofauti na jinsi ulikuwa.
But when we see your action, it's contrary to the way you are.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Kanisa, tunaenda wapi?
Church, where are we going?
Tuko tunaenda mbinguni.
We are going to heaven.
Mbinguni hakutaingia kinyonge wala kichafu.
The heaven will not enter those who are hypocrite.
Hata kama nilihubiri sana
Though I preached so much and people were saved, I sang so much and people were rejoicing.
na watu wakaokoka, niliimba sana na watu wakafurahi, lakini Bwana ataangalia moyo wangu
But the Lord will look at my heart
kama ninamwamini kikamilifu.
if I believe in him truly.
Maana nikimwamini, hatua zangu zinaongozwa na yeye.
Because if I believe in him, my action will be led by him.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani nitatembea kwenye mipaka.
Amen.
And I walk in power.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Amen.
Nasema hatua ya tatu
We said the third step
ni ubatizo.
is baptism.
Matengenezo. Ubatizo.
Baptism.
Ubatizo ambao tunayobatizwa.
The baptism that we have been baptized
Tunabatizwa
is
kwa kuziungama dhambi
to reject sin and to leave sin.
na kuziacha. Sio kuziungama dhambi
It's not just to leave it
na kuendelea kuzifanya.
and continue to do it again.
Hapo hatujabatizwa bado.
We have not been baptized yet.
Lakini anayebatizwa
But the one who is baptized
anaungama dhambi na kuziacha na kutembea katika maongozi ya Roho Mtakatifu.
is extracted from sin and leave it and walk in the leadership of the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo, Matthew
For the Bible says this in book of Matthew,
3:16,
chapter 3 to
3:16,
16,
3:16 hadi 17. Ukisoma mstari wa 17.
from 16 to 17.
Amen.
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 Tulibatizwa tukashuhudiwa na Roho Mtakatifu.
We were baptized. We were by the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Mungu akasema, tazama mwanangu mpendwa huyo,
God said, look that this is my beloved son.
nimependezwa na yeye kwa sababu amenipendezesha.
I am because he has done well.
Mbingu zikafunguka.
Heaven will open.
Ili mbingu zikufungukie, lazima utembee katika utakatifu.
For heaven to be open, you have to walk in holiness.
Ili mbingu Kufungukie,
For heaven to be open,
lazima ukane kabisa dhambi, usulubishe mwili wako pamoja na Kristo.
you have to flee from sin, to crucify your flesh with God.
Matendo yote ya kale ikufe na Kristo, na ufufuke na mwili mpya ambao ni tabia njema inayompendeza Kristo.
All the old habit to die with Christ and to resurrect with a new body that is good deed, a character that aligns with Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Leo kama watu wanaumana,
Today, if people
wanaumizana
are fighting against each other in families, in houses, it's because Christ
katika mafamilia, katika nyumba, ni kwa sababu Kristo Yesu hajakaa ndani yao, hajakuwa vazi lao.
has not dwelt in them, has not been Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Kristo akiwa ndani ya mtu,
But if Christ is inside of a person,
hapo amezikwa na Kristo, ametangaza ufufuko, kufa kwa Kristo,
they have been sanctified by Christ. They have been resurrected with Christ
kwa kuziungama dhambi zake pamoja na Kristo, na hapo anafufuka kuwa mtu mpya.
to leave all the sin and be with Christ. They have been made new.
Ya kale yote lazima iishe.
The old have passed.
Haleluya.
Amen.
Nikikumbuka katika Matendo ya Mitume,
If I remember in the book of Acts, amen.
haleluya, Paulo katika Matendo ya Mitume 9,
In the book of Acts chapter 6,
wakati Paulo alikutana na Mungu mzima,
when Paul met God,
maana ni yeye alikuwa
for he met,
anapinga ufufuo wa Jehova.
he was fighting against the coming of Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alikuwa anapinga ufufuo.
He was fighting against Christ.
Watu wakasema kwa ajili ya ufufuo wa Yesu.
And people were speaking about the resurrection of Christ.
Yeye alikuwa pale kwa kupinga.
He was there to reject and fight against it.
Na ndio kwa maana alichukua mikanda na kwenda kulitesa kanisa.
And that's why he fought against the church.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Lakini wakati alikutana na Mungu, akamuita Sauli, Sauli, kwa nini unaniuzi?
But when he met Christ, he told Saul, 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 why you persecute me?
Akasema, wewe ni nani unakutana na mimi? Wewe ni nani unakutana na mimi leo? Akasema, mimi ni Yesu
He said, I am Christ,
ambaye nilikufa nikafufuka,
who died and resurrected, and have met you today.
nimekutana na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Paulo alianguka kifudifudi,
Paul, he fell down.
macho yake ikafumbana.
His eyes was closed.
Lazima uanguke kifudifudi, moyo wako upondwe pondwe na Yesu, na macho yako ifumbwe kwa vitu vya dunia,
You have to fall. Your heart to be sharp by God. So your eyes can be closed of the things of the world.
macho yako ifumbwe kwa dhambi.
Your eyes can be closed from sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kisha Paulo
And Paul
akasema,
said,
nayaona mambo yote ni bure
I see all things as nothing
kwa ajili ya Yesu.
for Jesus.
Jamani, Yesu yuko butamu. Ukitaka maisha mazuri ya raha kwa Yesu tu.
If you want good life with Christ,
Na ndio kwa maana wakati ukiniangalia niko naimba,
and that's when you see me singing,
naonaka niko contact na Jehova.
I'm in contact with Christ.
Na wakati niko namtukuza huyu Mungu, siwezi kuona mtu yeyote badala yake yeye.
And when I praise the Lord, I will not see anybody but him.
Na ndio kwa maana ukiona kama ni kuanguka chini, kama ni kulia, nalia kwa sababu ninajua ninayemtumikia, ninayemwamini, ninayemuomba ni nani.
And if you see me going down, I cry because I know who I worship, who I believe.
Lazima Mkristo wa kuomba ufike mahali kujua kwamba huyu Kristo niliyemwamini ni Kristo wa aina gani?
You have to enter into that state where you know who is the Christ that I believe in.
Ni Kristo wa aina gani anayebadilisha historia ya watu
What kind of Christ is it that changed the life of people?
waliokuwa makahaba na wabadilisha leo ni waumini, ni watumishi wazuri.
He changed them to be good people.
Waliokuwa wachawi aliwabadilisha, wakina Simoni wachawi waliokoka.
Those who were witches, he changed them.
Ni Mungu gani huyu ninayemwamini?
What kind of God do I believe in?
Hiyo ni swali kila wakati unapoamka asubuhi.
It's a question that every time you wake up, you ask yourself, what kind of God is that I believe in?
Ujiulize, huyu ni Mungu gani ninayemwabudu mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna mtu mmoja,
There is someone.
haleluya, Alikuwa anajiuliza kwa ajili ya Mama Riziki. Anasema huyu Mama Riziki anaombaka Mungu aina gani?
And I asked, there was someone who asked, what kind of God Mama Riziki prayed to?
Hallelujah. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Akaingia kwenye maombi, iko katikati yenu.
And went to prayer.
Sitamtaja. Akaingia kwenye maombi.
And went to prayer.
Akaanza kuomba Mungu.
And started praying to God.
Mungu, nahitaji unifunulie nimjue Mama Riziki ni nani.
God, I want you to reveal to me to know who Mama Riziki is.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Alipokuwa anaomba, akapelekwa kwenye maono.
And when they were praying, was taken into a vision.
Mungu akamfunulia Mama Riziki.
And God revealed to him who's Mama Riziki.
Alimuona Mama Riziki
And so Mama Riziki,
iko mzee wa kongwe kabisa na fimbo. Akamuona Mama Riziki nywele yake iko mweupe.
the hair was white.
Akamuona sura ya Mama Riziki
And saw the face of Mama Riziki
iko sura ambayo kama vile iko na metameta.
was something that was lighting or glittering.
Akamuona kwenye kifua cha Mama Riziki kuna kitabu Biblia iko wazi.
And so at the chest of Mama Riziki, there was an open book, a Bible.
Akaona katika pembeni ya Mama Riziki, akaona kuna watu majeshi yanakwenda kumfuata, iko na mzunguka.
And saw beside Mama Riziki, and they saw an army following them, and was surprised.
Akashituka. Akasema, what?
And said, what?
Mbona maswali?
And questions started.
Ilikuwa ni jambo mwaka 2 uliopita nafikiri.
Was a year that passed.
Na wakati aliponiona akasema mimi namshangaa Mungu.
And when they saw me, they say, I'm surprised.
Angalia gisi nilikuwa na maombi, nilikuwa na doubt na huyu.
I was praying and doubting,
Lakini Mungu amenifunulia wewe.
but God revealed it to me.
Hakika uko mtumishi wa Mungu.
Truly, you are a servant of God.
Na mimi nakwambia hakika ni mtumishi wa Mungu iko hapa.
And truly, there is a servant of God here.
Haleluya.
Amen.
Na ukigusa unagusa mboni na jicho la Mungu.
And if you touch it, you touch the eyes of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini naamini unanipenda.
And I believe that you love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikamwambia ile nywele uliona, Yesu anaitwa mzee wa siku.
And I said, the air that you saw, the God is called the Ancient of Days.
Ile nywele uliziona,
The air that you see,
ile imvi uliona za mweupe,
the white hair that you saw, is the wisdom of God.
hekima ya Mungu. Kaona Biblia kwenye moyo wangu iko wazi.
So the heart, they saw the Bible in my heart that was open.
Nina neno la Mungu. Ukilikubali, ukikubali sauti hii, maisha yako yatabaki ilivyokuwa.
If you accept the word of God, if you accept your life will not stay the same.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Na wale uliona wananizunguka,
And those who you saw surrounding me,
tumezungukwa na Mungu na jeshi la mbinguni.
we are surrounded by the angels of the Lord.
Hapa mimi nafupisha, alionaka vitu vya mingi sana.
And they are shortened, for she saw so many things.
Kasema nikaona ulikuwa ni mtu wa ajabu, sijaona mtu kama ule utukufu nilikuona nao.
And she said, I say I did not see anyone with that kind of glory.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Lazima ufike mahali
You have to reach its point where people can testify.
watu wakushuhudie, uombe Mungu akufunulie.
You pray God, people to reveal.
Hata kama unaingia kanisani, usiendeende tu katika kanisa sema nitaenda tu niingie.
Even if you enter a church, don't just go and enter.
Omba Mungu akufunulie ile madhabahu inanena nini, inabeba kitu gani.
Pray to God to reveal what the altar is saying. What is the altar is carrying?
Eske ni madhabahu ya watakatifu?
Is it the altar of the righteous?
Ni madhabahu ya wenye haki?
Is it the altar of righteous?
Lazima ujue kwamba kuna madhabahu inaachana.
You have to know that the altars are different.
Sio kila madhabahu yote inambeba Mungu aliye juu.
It's not every altar that carry God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Hatua za mwenye haki
The step of a righteous are led by God.
zinaongozwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Bwana anamfurahia.
And God rejoices over them.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Hatua ya nne,
The fourth step
ushirika,
is fellowship
kutumia meza ya Bwana.
or communion.
Amena.
Amen.
Tunashirikiana na Kristo.
We are in fellowship with Christ.
Lakini ajabu ni kwamba Mkristo anakuja kanisani lakini anashindwa kutumia meza ya Bwana.
But the surprising thing, a Christian who comes to church, but they fail to have a communion with God.
Leo nakuona utumie meza ya Bwana.
Today I see you don't fellowship.
Kuimba ulituimbia.
To sing, you sing.
Kuja kanisani tunakujua uko Mkristo mwenye kuokoka.
Coming to church, we know that you are a Christian.
Lakini kufikia meza ya Bwana unakimbia.
But when it comes to communion, you run away.
Sasa hatua zako ziko je?
What are your actions like?
Lazima uchukue maamuzi sahihi.
You have to take step today.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Aseme munatumia mnakakufa na kufufuka kwangu.
That you have been dead and resurrected with Christ.
Mnatangaza ujio wangu.
You are announcing the coming.
Amen.
Amen.
Na mpaka pale nitakuja kuwachukua.
Until then, when I come to take you, for you have faith in God.
Yaani muna imani na mimi. Muko close to me.
You are close to God.
Hallelujah.
Amen.
Munanihusisha mimi katika mambo yenu.
That you bring me in your,
Munanitegemeza mimi katika mambo yenu yote.
that you make me participate in your action.
Hatua za mwenye haki.
The step of a righteous.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Lazima ufanye hatua.
You have to make a decision.
Kama kuna mwimbaji hajabatizwa,
If you are a choir member that has not been baptized,
lazima ufanye hatua ya kutafuta ubatizo,
you have to make a decision
ya kutafuta kumwamini Kristo.
to accept Jesus as the Lord and Savior.
Kwa sababu hatutakuona tunakuimbia, unatuimbia kama uko mpagani.
For we not see you singing for us as Gentile.
Haviwezekani.
No.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haviwezekani.
Amen.
Unaimba lakini uko mpagani.
You are singing yet you are not a Christian.
Watumishi ndivyo? Unahubiri lakini uko mpagani.
You are preaching but you are not a Christian.
Lazima kuchukua hatua.
You have to take the step.
Kama haujabatizwa lazima uchukue hatua ya kubatizwa.
If you have not been baptized, take the step.
Ndio tutakuona unaimba vizuri.
And then you will see you singing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na sio kuimba tu, umtangaze Kristo hata uko nje.
And it's not just singing. You have to be a witness of Christ even outside of here.
Leo ajabu ni kwamba kuna wakati utakuta, unajua mafoni yanakuwa na vitu vya mingi, ma TikTok.
The surprising thing today is you see phones and TikTok has a lot of things in it.
Utaona kitu kinapita kwa macho fya.
You see something pass through your eyes and
Huyu si yule mwimbaji alikuwa anaimba huyu. Utamkuta sana yuko matumbo. Utamkuta zingine, utazingine iko mahali pamoja hakuna mzuri. Unanificha hapa mimi mchungaji, lakini Yesu iko naona, ndio kwa maana ananipa hii message.
that's what God sees.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Hatusaidie Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mtu aeleweki.
You see a person who are not understandable.
Unajua kama ni ku Facebook utanikuta hako.
You see, if it's on Facebook, you see me.
Niko hako ku Facebook.
I'm also on Facebook.
Kama ni ku Instagram niko.
If it's on Instagram, I'm also there.
Kwa sababu kile kitaingia pom, mimi naona. Hata ufiche modeli gani, hakuna siri hapa duniani.
But there is no secret here on.
Kwa hiyo lazima hatua
So you have to make the decision.
zako ziongozwe na Mungu.
Your step have to be ordered by God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Chukua maamuzi ya kumwamini Kristo.
Take the decision to accept the Lord Jesus.
Chukua maamuzi ya kuacha dhambi, toba.
Take the decision of leaving sin.
Chukua maamuzi sahihi.
Take the decision today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, mpige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio kwa maana unaona
And that's why you see
watu wengi ukiona wakati ya kuimba utawaona wanachangamuka, lakini wakati ya mahubiri utaona watu wanatoka nje.
many people, when it's time to sing, they are very energetic, but when it's time to listen to the word of God, they leave.
Hataki kusikia neno la Mungu. Sasa utakomala aje kiroho wakati neno la Mungu ndio litakusaidia?
So how will you grow in faith if you don't listen to the word of God?
Kanisa.
Church.
Wakati ya kusikia neno ndio wakati ya wadada kwenda nje kujikamata mapicha.
When it's time to listen to the word of God, it's time for those they go outside.
Hatujali na picha zako. Kila kitu kina time yake.
Everything has its own time.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kama ni maombi inakuwa na time.
If it's prayer, prayer has its own time.
Kama ni kuhubiri naona unaanza kuangalia time.
If it's preaching, they also has time.
Kama ni kuja kanisa tunaangalia ni time.
If it's come to church, we also have the time for it.
Amen.
Amen.
Sitapeleka maombi na mahubiri sasa ya wakati niko naongea na bwana yangu, niko na enjoy, kisha mimi nianze kuleta mahubiri pale.
I will not take prayer and preaching the time that I'm speaking to my husband, I'm bringing sermon there.
Nitakuwa ninavunja sheria ya ndoa.
I will break the rule of marriage.
Amena.
Amen.
Unanielewa?
Do you understand?
Wakati niko natoka out na mume wangu,
When I'm out with my husband,
ndio mimi naleta historia sasa za raba sandareboshe karabashan, naanza kujazwa, niko out na mume wangu. Bwana Yesu atusaidie.
amen.
Ina make sense?
Does that make sense?
Hata niambia sema mama unachanganyikiwa ama je? Hatuna maombi hapa.
We're not in prayer here.
Tuko tu enjoy, tukule chakula pamoja, tuko out mama, nakuja kukufurahisha. Ataniona mimi nachanganyikiwa.
Amen.
Kila kitu na time yake.
Everything has its time.
Hallelujah.
Amen.
Time ya tunasimama tunaimba.
The time to sing, we stand and sing.
Time kuomba tunasimama tunaomba.
When it's time to pray, we stand and pray.
Time ya kuabudu tunasimama tunamwabudu sie bote.
When it's time to worship, we stand and worship all of us.
Lakini utakuta wakati wa kuimba wengine wangali chini, unataka wakubembeleze, unataka wakufanye je?
But you see people, time to sing, they're sitting down.
Sasa kanisani ulifuata nini? Ulifuata tu kubembeleza bembeleze tu. Najua kwa maana nikasikia Mkristo mmoja anasema mimi sitaingia mkanisa ya Mama Riziki juu akukuja kuniangalia.
And that's
Nikasema what? Ina maana kama mimi sikuja kukuangalia maana yake ulikuja kanisani kwa kunifuata mimi? Mimi nitabeba mzigo wako kweli? Lazima tukue kiroho.
we have to be spiritual.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unasikia yule mtu vile hata kwa mlango ya Mama Riziki mchungaji wake ajui.
When you hear,
Lakini anasema mimi hakukuja kuniangalia mimi kanisa yake naacha. Mimi nasema wewe ukitoka Mungu ataleta watatu pale pako.
amen.
I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa lazima tukue kiroho.
We have to be spiritual people.
Simama Mkristo, unakatala kusimama.
If you are told to stand,
Sasa hatua zako zinaongozwa na nani?
what are your steps being led by?
Na huyo Mungu unamuona kupitia nani?
And how do you see God through who?
Unataka Mungu ashuke hivi haya kuambie?
Do you want God to come from heaven and tell you?
Yeyote anapopata nafasi na neema hapa,
Whoever come with grace here,
unasimama kwenye madhabahu, unaanza kuminister tayari.
when you stand at the altar and you're starting to minister already,
Fanya hivi, tunafanya.
when you do this,
Mpige makofi, mfurahi, waimbaji wanaimba, tunaimba. Sasa wakati tunakufurahia we mwimbaji, unakamata saa ya kuhubiri, wewe unatoka nje unaenda. Leo hiyo roho tunaikemea kwa jina.
amen.
Tunakemea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Lazima tukue kiroho.
We have to be spiritual.
Hatua zetu ziongozwe na Bwana.
Our action have to be led by the Holy Spirit.
Tukiongozwa na Bwana,
If we are led by the Holy Spirit,
tutakuwa wanyenyekevu.
we'll be those who are humble.
Tutakuwa wanyenyekevu.
We'll be patient.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tutakuwa wenye utii.
We'll be those who obey.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tutatii Mungu na tutatii watumishi wa Mungu.
We will obey God and will obey his servant.
Na tutatii madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo ndiyo hii tuko hapa.
And will obey the altar of God.
Na tutaelewa ni eneo gani ambao niko hapa.
And we will understand where we are.
Lakini utakuta mtu anakuja kanisani,
You see people coming to church.
watu wako huko, utakuta iko naongea kama vile iko msoko,
People are here. And you see them speaking as if they are in the marketplace.
hajui na mahali alipo.
They don't know the place that they are.
Utakuta mwingine wakati ya kuhubiri, yeye ndio iko na chat na wa boyfriend,
You see someone in the time of, and that's when they try texting.
aiza ma girlfriend. Tunaenda wapi kanisa?
Where are we going, church?
Lazima tuoneshe utii.
We have to be spiritual.
Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu aliye hai ili mupate kukwezwa.
The Bible says, humble yourself under the mighty hand of God so that you can be made whole.
Na kutii ni bora kuliko dhabihu.
And obedience is better than sacrifice,
Ili dhabihu yako ya sadaka ikubaliwe na Mungu, lazima uoneshe utiifu na unyenyekevu mbele za Mungu.
so that your offering will be acceptable to God. You have to show obedience.
Biblia inasema tetemekeni mbele zangu.
The Bible says tremble in.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama ni maji ulikunywa unaiacha pale pale. Tunakemea hiyo roho.
Amen.
Kama ulivalisha mtoto diaper unaacha na diaper pale pale. Unataka nani akusaidie sasa kutosha ile diaper kwenye uliacha? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Praise the Lord.
Lazima tukue kiroho.
We have to be spiritual.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Amina.
Hatua za mwenye haki
The steps of the righteous are led by God.
zinaongozwa na Bwana. Lazima tuwe waaminifu
We have to be faithful.
kwa kile kiapo tulisema, mimi ninamwacha shetani na muamini Kristo. Tuwe waaminifu.
When you make a decision, stay to it.
Tuwe waaminifu.
We have to be faithful.
Sio kuja kanisani mpaka bakubembeleze, bakufanye je, tukufanye fanye.
It's not just coming to church.
Oh, ile time ilishakaisha. Ilishakaisha kabisa. Ukitarajia hiyo time hata nitakubembeleza. No way. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
No way. Lazima kuwe kiroho.
Be spiritual.
Mtu anaanza hatua, anaanza kunyonya.
A child first start drinking milk,
Amen. Nyuma anaanza kuikaa chini.
and then they start crawling.
Anaanza kunywa boi.
They start sitting and start eating, and they start eating a bit heavier food, and later on, they start
Nyuma anaanza kula boi. Nyuma anafanya nini? Anaanza kutembea.
walking.
Sasa wewe uko pahali pa kutembea, unataka uanze kukalaba, uanze kutambala.
But you are there.
Jamani, mimi niko natembea, mnataka tena nianze kutambala tambala hivi na kuwa bebe hivi kila siku.
You are walking, and then you want to crawl every day.
Tukue kiroho.
Be spiritual.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima kuwa mwaminifu.
You have to be
Mwaminifu.
being faithful.
Tusome hapa. Semaje? Mwaminifu katika familia yako.
Being faithful in your family.
Maana kanisa inaanzia kwenye familia.
Church also is family.
Lazima uwe mwaminifu katika familia yako.
You have to be faithful in your family.
Kama ni mwanandoa, kuwa mwaminifu katika kuchunga ndoa yako vizuri.
If it's in marriage, be faithful in your marriage.
Kama ni mtoto, kuwa mwaminifu kwa mzazi wako.
If it's faithful, be faithful as a child.
Sio mzazi alikutuma unaenda shule, kumbe uko kule kuma gari. Nakumbuka kuna miaka iliyopita tulikuwa tunasoma college na mtumishi hapa Papa Salomo.
I know there's a year that passed. We were going to college with Papa Salomo.
Ilikuwa ni nani, Penn Valley College.
We were at the Penn Valley College.
Ukaingia mu parking unapita, kuna mtoto mmoja alikuwa anaingia hapa kanisani.
When you go in the parking, there was a young child who came to church years past.
Miaka chungulia mtu yuko anafanya mapenzi katika gari.
And you see them doing love in a car.
Na iko mwimbaji kuna imba hapa miaka iliyopita, sio hapa sasa.
And they were singing here, not here, this long time.
Tunaangalia huyu sio mtoto huyu.
And you start looking,
Make sense. Kuwa mwaminifu.
being faithful.
Na ule alifika kufeli na masomo.
And they even fail school.
Kama ukiona watoto leo wapendi masomo kwa sababu wanapenda kuchanganya, hawana uaminifu.
You see people fail in school. It's because they are not faithful to their calling.
Haleluya vijana wanawake.
Amen.
Haleluya mabinti yangu. You are so beautiful.
Amen.
Kuwa waaminifu.
Be faithful.
Usipeleke, usiende kamate mwili wako kama kitu cha bulebule. Uko wa thamani.
Don't take your body as something that's meaningless. You are value.
Uko wa thamani, I'm telling you.
You are value.
Leo mimi Mungu ananiinua hapa, niko mchungaji wako. Eske sina mwanamke kama wewe?
God has left you.
Kwa nini kujipeleka, kujipeleka, kujipeleka upate nini? Kwa hiyo vijana wa kike, mimi nawaambia désormais, mwenye nitaona tena nitamtangaza kwa madhabahu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo
Therefore,
tembea katika utakatifu.
walk in holiness.
Wewe ni barua.
You are an epistle.
Hatua zako ziongozwe na Mungu.
Your action have to be led by God.
Uwe mwaminifu mahali pote uendapo.
Be faithful in everything that you do.
Na uwe mwaminifu hata kwenye mali yako.
Show integrity even in your wealth.
Kuja kumtolea Mungu, kuwa mwaminifu.
Offering to God, being faithful.
Unatumika kazi.
You work in a job.
Mungu anakupatia riziki.
And God bless you.
Lakini kutolea Mungu sehemu ya 10.
But offering God tithe.
Tunaenda wapi?
Where are we going, church?
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana atusaidie.
Praise the Lord.
Kuwa mwaminifu.
Be faithful.
Sehemu ya 10 tu ukiambiwa Mama Riziki ataikula. Mama Riziki naye iko natoa 10. Ni agizo ya Mungu. Kazi ya Mungu iko inafanyika hapa ni agizo.
The work of God has been done here.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na ndio kwa maana watu tunatumika sana sana na maprobleme yaishe mafamilia kwa sababu tunaibia Mungu, tunamwambia Mungu usitubariki. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Amen.
Tuwe waaminifu.
Being faithful.
Mimi naanza kisha.
I'm closing.
Hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
The step of a righteous are laid by God.
Wakati wowote hata kwenye shida, uwe mwaminifu.
In everything that you do, even in difficult times.
Hallelujah.
Amen.
Hatua za mwenye haki.
The step of a righteous.
Mtegemee Mungu katika mambo yote.
Believe God in all.
Muhusishe Mungu katika mambo yote.
Bring God in everything you do.
Mtangulize Mungu katika kazi zako.
Let God be first in all your work.
Hatua za mwenye haki zaongozwa na Mungu.
The step of a righteous are led by God.
Hata kama ukishuka chini hivi, ujue kwamba ni hatua hiyo.
Even if you are going down, just know that's a step.
Kuna wakati utapanda tena.
Time you also go Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mbebe Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati uko kwenye hatua, haleluya,
When you are on your step, amen.
Amen.
Watu watakusema vibaya, watu watakudharau.
People will say bad about you. People will speak negative.
Unaweza kuwa kwenye hatua unaingia kwenye magonjwa, watu wanasema huyo alimkosea Mungu.
You can be in your steps and people say this person sinned against God.
Haujamkosea Mungu, uko kwenye hatua.
You have not sinned. You are in a step.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
The step of a righteous are led by God.
Kuna wakati ambayo watu watakuona una na future.
There's time that people will see that you don't have a future.
Haleluya.
Amen.
Watakuona ufai, watakuangalia huyu naye yuko anafanya vitu gani pale, hawajue kama uko kwenye hatua.
They will think that you are meaningless. They will ask, what is that person doing? They don't know that you are in your step.
Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu hata kama akianguka mara 7, mimi niko pale nitakwenda kumwinua tena na atasimama tena.
The Bible says this. The just, even if they fall seven times, God will be there to lift them and they shall stand
Yamkini uko mwenye haki, uchukue hatua ya kutengeneza, ichukue hatua ya kuwa karibu na Mungu, na Mungu atakwenda kukutegemeza tena.
You have to be righteous. Take the step To take the step and God will build Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati uko kwenye step ya kwanza, usipende kuwa kwenye step ya pili.
When you're on your first step, don't be wanting to go to second Be faithful in your first step.
Uwe mwaminifu kwa step ya kwanza, maana aliyekuweka kwa hiyo step ya kwanza hatakupandisha na hii step ya pili, na yule aliyekuweka katika step ya pili, haleluya, kila step ina majaribio yake, kila step ina hatua zake, kila step ina majaribu zake.
Because the one who puts you on the first will carry you to the next The one who take you the Every step has its own issue. Every step has its own temptation. Every step has its own
Kama Mungu anataka kukuinua viwango, lazima kwenye hatua.
God wants to lift you. You have to go
Na hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo.
Step is
Hatua ya pili ni kukiri toba. Hatua ya tatu ni kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatua ya nne kuendelea kushirikiana na Mungu katika mambo yote, ushirikiane na Jehova. Usimwache Mungu nyuma, wewe uende mbele, hautafanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Usimwache Mungu beside you. Acha Mungu aende mbele, kwa sababu anaitwa number one. Number one, Alpha and Omega. Hallelujah. The beginning and the end. Ina maana hana na mwanzo wala mwisho. So umwache awe wa mwanzo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Let him be your beginning.
Akiwa wa mwanzo wako, hatakuwa na nyuma yako pia.
If he's your beginning, he will also be behind you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na atakuwa na pembeni yako pia, kwa sababu yeye iko kila mahali.
And he will also be beside you because he's everywhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua za mtu mwenye haki zinaongozwa na Mungu.
The step of a righteous are ordered by God.
Hata ukipita kwenye moto hautaungua kamwe.
Though you go through the fire, you will not burn.
Usiogope, maana Yesu yuko pamoja na wewe.
Do not be afraid, for God is with you.
Anapokutoa hatua hii ya kwanza, ya pili, anakupandisha hatua ya tatu.
Wherever he takes you from the first step, he takes you to the third step.
Inakuwa na jaribu zake.
Has its own issue.
Biblia inasema kwamba na Roho wa Mungu alipomshukia Yesu wakati alipotoka jangwani, haleluya, kwenye kubatizwa.
The Bible says, the Spirit of the Lord, when it came to Jesus, when he went into the jungle.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alipotoka kwenye kubatizwa majini, Roho wa Mungu akamshuhudia.
When Jesus was being baptized, the Spirit of the Lord came upon him.
Haleluya. Na alipomshuhudia asema, huyu ni mwanangu mpendwa, mmependezwa naye, nimependezwa naye, mumusikilize yeye.
And when the Spirit testified, he said, this is my beloved son that I'm this is my beloved son. And listen to him.
Haleluya.
Amen.
Alipofanya hivyo, alimwacha hivyo hivyo Yesu, alimpeleka jangwani, alimpeleka hatua.
When he did this, Jesus took him to the...
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anakupeleka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, jua kwamba kuna jaribu yake na kuna viwango vyake.
When God takes you to the third step, know that every level has its own issue.
Wakati tunaomba Mungu nibariki, lazima upite kwenye hatua.
When we ask God to bless us, you have to go through something.
Haleluya.
Amen.
Lazima upite kwenye hatua.
You have to go through something.
Niko kwenye stage ya pili.
I'm on this second.
Naomba Mungu nibariki.
I want God to bless me.
Pakupita hapa nitafanya nguvu, nitashika hiki nipande katika tatu.
For me to go to the next level, I have to go to the next level.
Haleluya. Mungu nibariki tena, nitamshika yeye Mungu, nitapanda katika hatua ya pili.
I have to carry God and I go
Na nikapanda katika, kisha mimi naenda kuselebuka, maana Mungu ananitegemeza.
because God,
Mungu anakutegemeza kama utakwenda kuchukua hatua.
if you make the step.
Amen.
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 Hata kama watu wanasema unaanguka, unafanya, unagonjwa, hautapona, ile ni hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu peke yake.
Even if you fall, you're sick, it's all the steps of the righteous, for they are led by God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zinaongozwa na Mungu peke yake.
They are led by God.
Aseme mwenye haki wangu hataishi kwa imani yake.
For the just shall live by faith.
Simama mahali ulipo, mimi namaliza.
Stand where you are.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namaliza.
I'm closing.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Tunasema juu ya hatua.
We speak about steps.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mahali ambapo hatua zako hazikwenda sawa, karibu njoo kwa Yesu.
If you see your steps as not ordered, come to Christ.
Njoo kwa Yesu, mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha.
Come to accept Jesus as a Lord and Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nani atakuwa wa kwanza kumpokea Yesu
Who will be the first to accept Jesus as the Lord and Savior?
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Maana ni hatua.
For it is a step.
Amen.
Amen.
Na kama ulirudi nyuma,
And if you have backslide,
haimaanishi kama njoo utapanda tena.
it does not mean that you will not receive.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Niliwaonesha nimeshuka pale kwenye mastairs nikapanda.
I went down from the stairs and went up.
Ndivyo maisha iko ya mtu.
And that's how the life of a person is.
Na ndivyo maisha ya kiroho iko.
And that's how the spiritual life is.
Mahali pote unapoonekana kama unashuka chini, sio kama hautapanda.
Wherever you feel like you're falling, it doesn't mean that you will not rise.
Fanya hatua kumtegemea Mungu.
Make the step and believe in Him.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Nani atakuwa wa kwanza kumpokea Yesu
Who will be the first to accept Jesus?
ili afanye hatua na wewe?
So you can make a step with Him.
Hatua za mwenye haki ongozwa na Bwana.
The step of a righteous are led by Christ.
Kuwa mwenye haki mpaka uchukue hatua.
To being righteous, you have to make a step.
Na kama ulirudi nyuma, chukua hatua ya kumwamini Kristo.
And if you backslide, take the step of believing in God.
Chukua hatua ya kumkiri Kristo.
Take the step of believing Him.
Chukua hatua ya kuungama dhambi na kuziacha ili uwe mtakatifu.
Take the step of rejecting sin so that you may be made holy.
Watakatifu wapo.
The righteous
Haleluya. Wanaeziungama dhambi na kuziacha ndio wanaitwa watakatifu.
who leave sin are called righteous.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kuomba.
We are going to pray.
Asante Bwana wa majeshi.
Thank you, Jesus.
Ninakushukuru kwa neema yako.
I thank you for your word.
Nakushukuru kwa fadhili zako za milele na huruma yako mahali hapa.
I thank you for your everlasting and your grace that is upon here.
Wewe ni Mungu usiyebadilika, unayepeleka watu wako hatua kwa hatua.
You are God who are never changed, who take your people step by step.
Na hapa umetuambia hatua za mwenye haki zinaongozwa na wewe Bwana.
And you have told us that the step of a righteous are led by you, God.
Kwa hiyo wako hapa watoto wako wenye haki, tunaomba Bwana uwasaidie katika hatua zote
So let your children who are here, I pray, God, you help them in every way,
wanaozipitia, ukajifunue tena ndani yao, ukawawezeshe na ukawaponye magonjwa, ukawasaidie katika maisha yao yote.
in every step. Reveal yourself, God. Reveal yourself to them. Enable them and heal them. Help them, oh God, all their life.
Baba, ninaomba baraka zako ziendelee kuwasaidia tena.
Father, I pray for your blessing to continue to help them.
Baba, ninaomba baraka za msamaha ziendelee kuwatakasa tena.
Father, I pray for the blessing of, I pray for repentance.
Damu iliyomwangika pale Goligota iendelee kuwatakasa na kuwaosha tena, ili Bwana wasimame imara na waongozwe na wewe Roho Mtakatifu.
I pray for the blood that fall on the cross to sanctify them so they can stand strong and be led by you, God.
Naomba Roho wako Mtakatifu ijifunue ndani yao wote, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
I pray that your spirit to reveal itself in the name of the Lord Jesus and the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Amen.